Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu katika taarifa ya habari, taarifa itakayokuwa inakufikia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson.
Baba Mtakatifu Francisko amepokea hati za utambulisho kutoka mabalozi wa Ethiopia, Zambia, Tanzania, Burundi, Katari na Mauritania. Katika hotuba yake, Baba Mtakatifu amejikita katika mambo makuu matatu: familia, matumaini na amani. Mababa kanisa wanasema familia ni kanisa dogo la nyumbani, shule ya upendo, udugu wa kibinadamu, huruma, haki na ukarimu. Mabalozi wawe ni alama ya matumaini na wajenzi wa amani. Zana ya diplomasia ya Vatican inafumbatwa katika amani kwa kusimama kidete kupambana na baa la njaa na umaskini duniani, kwa kulinda na kutunza mazingira bora, nyumba ya wote, kwani kuna mamilioni ya watu wanaathirika kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na ukosefu wa fursa za ajira na maendeleo fungamani. Baba Mtakatifu Francisko anawataka waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuwa ni mashuhuda na wajenzi wa misingi ya haki, amani, upendo na mshikamano wa kidugu ili kuweza kukabiliana na changamoto katika ulimwengu mamboleo. Mataifa yatambue kwamba yanategemeana na kukamilishana na kwamba binadamu ni kiumbe jamii. Kwa njia hii, jumuiya ya kimataifa inaweza kuwa ni alama ya matumaini kwa wale waliokata tamaa ya maisha kutokana na sababu mbalimbali. Baba Mtakatifu Francisko katika mchakato wa kidiplomasia na uhusiano wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa anakazia kwa namna ya pekee: mosi, umuhimu wa kushirikiana na kushikamana katika mapambano dhidi ya umaskini unaodhalilisha utu na heshima ya binadamu sehemu mbalimbali za dunia. Jambo la pili ni uhamasishaji wa familia ya binadamu, kujenga na kudumisha madaraja ya watu kukutana na kusaidiana ili kujenga na kuimarisha haki, umoja na undugu wa kibinadamu ili kuondokana na utandawazi usiojali wala kuguswa na mahangaiko ya wengine. Vatican inakazia ujenzi wa utamaduni wa majadiliano katika ukweli na uwazi ili kutatua migogoro ya kivita, mipasuko ya kijamii, kinzani na changamoto mbalimbali zinazoendelea kujitokeza katika uso wa dunia. Lengo la diplomasia ya Vatican ni kukuza na kudumisha mchakato wa ujenzi wa utamaduni wa amani duniani. Papa Francisko akutana na wanafunzi wa chuo cha kipapa cha kidiplomasia. Katika mkutano na wanafunzi 35 wa chuo cha kipapa cha kikanisa, Papa ametoa mwaliko wa kuwafunza wanadiplomasia wa siku zijazo wa Vatican kwa ukaribu na watu wa Mungu, hasa katika nchi za utume kama kinga yenye nguvu ya ulimwengu wa kiroho. Kwa mtazamo wa vita, amesema vita vya dunia vimegawanyika vipande vipande na kueleza shughuli za mabalozi ili kuhimiza mazungumzo kati yao na kuwatetea waathirika. Baba Mtakatifu Francisko amekutana mjini Vatican tarehe 7 mwezi Juni mwaka 2024 na wanafunzi 35 wa chuo cha kipapa cha kikanisa, taasisi ambayo inatoa mafunzo kwa wanadiplomasia wa Vatican wa kanisa Katoliki kwa zaidi ya karne tatu. Mapadri hao walisindikizwa na Askofu Mkuu Salvatore Pennacchio, mchumi na mkuu wa mafunzo Monsignor Gabriel Viola na padri wa kiroho Padri Orlando Torres. Akitambulisha jumuiya hiyo, Rais aliwatambulisha hasa wanafunzi 14 ambao baada ya kumaliza masomo yao ya kitaaluma wanajiandaa kuondoka katika miezi ijayo kwa mwaka mmoja wa huduma ya kimisionari. Baada ya kusikiliza watakaokwenda, Papa Francisko katika hotuba yake alikumbusha maana ya ombi lake alilotoa miaka 4 iliyopita kwa aliyekuwa rais wa chuo Askofu Joseph Marino, kwamba wanafunzi wanadiplomasia wa siku zijazo wa Vatican kuwa karibu na watu wa Mungu, hasa katika nchi za utume wa kimisionari za mbali zaidi. Hata hivyo, pamoja na kuhusisha mioyo yao wakiwa wachungaji, litakuwa dawa yenye nguvu dhidi ya ulimwengu wa kiroho, hatari ambayo utumishi wa kidiplomasia unaweza kuwafichua. Kisha Papa Francisko aliwashauri wanafunzi wote, hasa wamisionari walioaga, wao waweze kusoma na kutafakari waraka wa kitume wa Evangelii Nuntiandi wa mtangulizi wake Mtakatifu Paulo wa Sita, ambapo unabakia kuwa muhimu hadi leo hii. Wakati wa mazungumzo hayo yakichochewa na baadhi ya maswali kutoka kwa wanafunzi, Papa Francisko alieleza juu ya sifa za mwanadiplomasia aliyeitwa kumwakilisha mbele ya makanisa mahalia na familia ya mataifa kwamba pamoja na ukaribu ulioelezewa mwanzoni mwa mkutano, ujasiri unahitajika kwa kazi ambayo ni muhimu kadri ilivyo ngumu siku zote, ikiambatana na uchaji wa Mungu, yaani uhusiano mzito sana na Bwana. Miongoni mwa mada zilizoguswa ilikuwa ni marejeo ambayo hayakukosekana ya muktadha wa vita vya ulimwengu vilivyomegeka vipande vipande na ambavyo tunapitia hata Ulaya.
Papa alikumbuka kazi ya mabalozi wengi wa kitume katika maeneo yenye migogoro ili kuhimiza mazungumzo kati ya washindani na kutetea wahanga wa vita kulingana na kanuni za sheria za kibinadamu. Hata hivyo, maswali yaliyofuata yalimruhusu Baba Mtakatifu kurejea ujuzi ambao wanadiplomasia wa baadaye wa kipapa wanapaswa kuukuza katika miaka yao ya mafunzo jijini Roma. Hatimaye, kwa kupata msukumo kutoka katika maadhimisho ya sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, ambapo Mama Kanisa ameadhimisha tarehe 7 mwezi Juni, Baba Mtakatifu Francisko aliwaalika wanafunzi wa chuo cha kipapa cha kikanisa kuwa ni mapadri wanaosamehe kila jambo kwa waamini wanaogeuka katika sakramenti ya upatanisho. Papa alisema kuwa kama balozi wa kitume, wachungaji wa kesho wenye huruma. Baada ya kuomba kumkumbuka katika sala, Baba Mtakatifu Francisko alihitimisha mkutano huo kwa kuwabariki na kuwasalimia waliohudhuria mmoja baada ya mwingine. Mji wa Roma una nafasi ya pekee kwa kanisa na jumuiya ya kimataifa. Baba Mtakatifu Francisko alipokutana na kuzungumza na wajumbe wa mkutano mkuu wa jiji la Roma, amekazia dhamana ya kanisa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Mkataba wa Lateran uliofanywa marekebisho ya msingi kunako mwaka 1984 na kwamba kwa mwaka huu marekebisho haya yanatimiza miaka 40. Umuhimu wa mji wa Roma katika medani za kimataifa sanjari na jubilei ya mwaka 2025 ya Ukristo. Mji wa Roma ni wa pekee sana duniani. Hija ya kichungaji ya Baba Mtakatifu Francisko kwenye makao makuu ya jiji la Roma tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2024 ni muhimu sana wakati huu wa maandalizi ya maadhimisho ya jubilei ya mwaka 2025 ya Ukristo. Hili ni tukio la shangwe na furaha mjini Roma unapoadhimisha kumbukizi ya miaka 2800 toka kuanzishwa kwake. Kwa waamini, huu ni upendeleo wa pekee. Roma ya zamani ni maarufu sana kwa maendeleo ya sheria, utaratibu na ni sehemu muhimu sana ya mchakato wa ujenzi imara na wa kudumu. Kielezo cha uthabiti wake na uhakika na usalama, mambo msingi yanayofanya mji wa Roma kuwa ni kitovu cha ustaarabu na ukaribu kwa kuwapokea wageni na mahujaji kutoka sehemu mbalimbali za dunia, na hivyo kuwashirikisha katika maisha yake ya kiraia na kijamii kiasi hata cha kuwapandisha hadhi kuwa ni sehemu ya viongozi wakuu wa serikali. Utamaduni kwa mji wa Roma ya zamani ulisheheni tunu msingi na ujumbe uliosimikwa kwenye udugu wa kibinadamu, upendo, matumaini na uhuru wa kweli. Mambo yanayofumbatwa katika tunu msingi za maisha ya Kikristo. Huu ni mji ambao umesheheni shuhuda za wafia dini na ungama imani, vyombo vya wajumbe wa Injili ya upendo. Kwa Warumi iliwabidi kufunga safari ya njia ya msalaba kuelekea mlimani Golgotha na hatimaye kuteremka chini kushuhudia kaburi wazi la Kristo aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa wafu, jibu makini la ukweli, haki na upendo. Hii ndiyo habari njema ya wokovu iliyotangwa na kushuhudiwa na Kristo Yesu, aliyeleta mabadiliko makubwa katika maisha ya watu na kubadili hali na mazingira ya nyakati zake. Kristo Yesu akawa ni chemichemi ya matumaini yaliyokuja kufutilia mbali kashfa ya utumwa kutoka katika sura ya nchi, utumwa unaosigina utu, heshima na haki msingi za kibinadamu. Hali hii inajitokeza hata katika ulimwengu mamboleo, kwa kufahamu au kwa kutofahamu, kiasi cha kuhatarisha utu, heshima na haki msingi za kibinadamu.
Asante kwa kuungana nasi katika taarifa ya habari. Kwa habari zaidi usisahau kuungana nasi kila ifikapo saa 2:30 usiku. Pia vilevile usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.